Sawa sawa, hilo ni bonanza na tumefahamu na kujua jinsi ambavyo litakuwa kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwenye mabonanza mengi panakuwa na rika mbalimbali, labda mmetenga bonanza hili liwe na rika la watu fulani peke yake au ni mchanganyiko wa watu wote?
Bonanza kama bonanza.
Ndio.
Kwanza sifa ya bonanza ni kuwafanya watu wawe na furaha.
Mm.
Na wakati huo huo unatoa ujumbe fulani ambao unataka kuutoa. Kwa mfano sisi tunataka kutoa ujumbe wa uzalendo na utu katika nchi yetu, ambavyo ndivyo hasa misingi ya uhuru.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo marika mbalimbali.
Mm.
Mimi unavyoniona hapa kwa umri wangu, ndio maana ni mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa jukwaa, ni rika la wazee au watu wazima ambao tutakuwa na michezo yetu ikiwemo kukimbiza kuku.
Ndio. Mm. Mm. Kukimbiza kuku. Wazee mnakimbiza kuku.
Na mimi ndio nitakuwa ni captain wa kukimbiza kuku kwa timu ya wanawake.
Kumbe itabidi nishuhudie jinsi ambavyo mnakimbiza kuku.
Ndio. Na ninatamani kumkamata huyo kuku kwa sababu ukimpata wewe ni kazi yako ni kumla.
Kwa hiyo ni ukimpata ni wa kwako.
Ni wa kwako. Kwa hiyo kuna michezo mingine ya kuvuta kamba, kuna mingine ya mchanganyiko, kwa mfano mpira wa miguu kuna mchanganyiko wazee na vijana.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Lakini kutakuwa na burudani mbalimbali, kuna wanaoendesha baiskeli vijana, kutakuwa na vipaji, watu watakuwa wanaimba kwa vipaji, na kwenye hilo tumeandaa tuzo, medali mbalimbali na makombe kwa ajili ya wale watakaoshiriki na watakaoshinda.
Mm.
Na sasa kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Timu zitakazoshiriki kwenye bonanza zinatoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Na timu hizo ziko katika maeneo mbalimbali na tayari zimeshaundwa, zipo. Kwa mfano kuna timu ya Garden Wazalendo, hao wanashughulika na upandaji wa maua na miti, wanatunza vitalu vya miti.
Mm.
Kwa hiyo hiyo timu na yenyewe itakuwepo.
Ndio.
Ni timu moja kabambe sana. Kutakuwa na timu ya bodaboda
Okay.
ambayo na wao kama mnavyojua kwa kazi zao ni watu muhimu sana. Kwa hiyo kwenye hili nao tutakuwa na timu, tuna timu 4 zitakazoshiriki
Ndio. Timu 4 zitakazoshiriki.
za football.
Maana yake sasa hii ni hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Moja kwa moja.
Ni moja kwa moja nusu finali na itakuwa ni mtoano, wewe ukitolewa ujue ni imekwisha.
Mm. Habari yako imeishia hapo.
Lakini pia kutakuwa na rede kwa upande wa wanawake.
Okay, kwa upande wa wanawake. Ndio.
Rede ni michezo ambayo tunaita michezo ya jadi. Tusije tukasahau kwamba utakumbuka hata baba wa taifa alikuwa anapenda sana michezo ya jadi na alikuwa anapenda bao, lakini kwa upande wa kina mama kulikuwa na mchezo wa rede ambao tusingependa upotee.
Ndio. Ya jadi. Ndio.
Ndio.
Sawa sawa, timu ambazo labda kuna timu maalum za kushiriki rede ambazo zimeandaliwa kabisa
Ndio. Ziko timu maalum na kuna timu moja kabambe sana kutoka kwa Wazalendo Huru Temeke.
kutoka kwa Wazalendo Huru Temeke.
Wamejiandaa kikamilifu na watafika. Lakini kwenye rede hata wewe unakaribishwa.
Sawa sawa, nitakaribia kucheza rede. Michezo mingine umesema ni kuvuta kamba, rede, mpira wa miguu na nini. Sasa labda kutakuwa na jukwaa maalum la kutoa labda kama kuna elimu kuhusiana na hii miaka 63 ya uhuru kwa upande wa Tanzania, kuelimisha Watanzania na namna ya kuendelea kutunza amani ambayo tupo nayo hapa nchini.
Haswa hiyo itakuwepo, na katika kila baada ya mchezo, kwanza wakati wa ufunguzi ambao tunategemea mwenyekiti wetu wa Wazalendo Huru mkoa wa Dar es Salaam atafungua, na atakapofungua kwa kweli tutaanza kueleza kuhusiana na masuala ya uhuru.
Ndio. Ndio.
Najisikia ni mimi na umri wangu huu nimezaliwa baada ya uhuru, lakini miaka michache baada ya uhuru ninaelewa maana ya kuwa huru ni nini.
Okay. Ndio.
Na kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuelimishana, watu wasije wakaona kwamba nchi yetu inaenda tu. Hapana, kuna kazi kubwa sana zimefanyika katika awamu zote sita.
Mm.
Awamu ya sita hii kama tunavyoiona, wengi sana ambao ndio vijana wote mnaishi nayo sasa hivi, nadhani mnaiona na kazi zote zinazofanya.
Mm.
Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi yetu jinsi alivyorithi kutoka kwa viongozi waliotangulia bado anaendeleza kuwa na amani, umoja, mshikamano.
Ndio.
Lakini huwezi kuwa na amani, umoja na mshikamano tu bila ya kujenga uchumi imara.
Mm.
Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunajivunia ni uchumi imara wa nchi yetu, lakini huwezi kuwa na uchumi imara wa nchi yetu bila kuwa na wataalamu wenu. Kwa hiyo hapo sasa ndio tunakuja kwenye swala la uimarishaji wa elimu.
Mm. Sawa.
Tunasema kwamba kila mtoto wa Tanzania apate elimu kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita ni bure.
Ndio.
Ukienda kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu kuna mikopo.
Ndio.
Sasa kwa hiyo pale tunajenga timu ya wataalamu ambao ndio wataweza kuweza kufanya uchumi wa nchi yetu uweze kuendelea vizuri.
Sawa sawa. Olais.